Wananchi, ngoja tuzungumze nao. Eh bana, kuaje mazee?
Safi safi.
Poa.
Uko poa?
Kama kawa.
Imekuwaje jamani? Kwa sababu hii shughuli sio shughuli yenu hii.
Tumeona je tu hapa supporter, tunajua ndugu zetu na binamu zetu lazima wape supporter kwanza.
Ni lazima baba we.
Eh bana, unaitwa nani kwanza?
Anaitwa Breton Hassan.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Mbagala tu hapa.
Unatokea Mbagala. Sio mbali, mmekuchepuka tu.
Kawaida tu.
Au sio?
Kama kawa.
Msije mkaficha ukaficha hii kofia ukaficha, kwa sababu kitakachotokea huku ndani maana Simba wanatamba bwana, hamna jamaa wanakula tatu.
Kwanza mimi niseme kwamba mimi sinaga ule uhalisi wa kusema kwamba nifiche kitu changu kama kenyewe na kiandami mwenyewe. Hivi wewe ukiumia kidonda utakuwa unaficha kidonda kisa mganga asikutunze? Naomba nijibu sasa. Kwani nitaficha nini kipindi mimi mwenyewe ni wa Yanga?
Kama kawaida, tunaamini kama kawaida.
Au sio? Shughuli yao itaharibika ndani.
Shughuli yao mimi naamini kwamba wenyewe kwanza wanaogopa. Walivyosikia tu Tupwisa Mazembe inashuka, wakadai kwamba eti wenzao wanaabudu sana uchawi. Na hapa Tanzania tuna neno moja, usitumie uchawi kwenye mpira. Sasa wenzao wamekuja wamejiandaa na uchawi, kimpira na uchawi pia. Kona hisi kwamba hapo kutakuwa mabadiliko fulani. Wakipigwa tu lazima waseme walikuwa wachawi, tunawajua sana.
Bana, mashabiki wa Yanga wapo ambao walikuwa wanaamini Simba bila Manara, si ndio? Yeah. Manara amekuwa na mchango mkubwa, tunaona kwenye matamasha kadhaa yaliyopita alikuwa anahamasisha uwanja wanaujaza. Simba bila Manara watu walikuwa wanadai kwamba bwana inawezekana wasiujaze, lakini mpaka sasa hivi inasemekana huko ndani hapatoshi. Hili wewe unalizungumziaje?
Kwanza mimi nafurahi sana. Uwanja huu walikuwa hawana uwezo wa kuujaza na ndio maana mpaka muda huu tiketi hamna. Ina maana kwamba tiketi zimetolewa ndogo kisa kuona Simba hawana uwezo wa kujaza uwanja. Tu
Sio zimeisha.
Zimeisha tayari, zimeisha, hamna tiketi. Tiketi zimeisha, hamna tiketi.
Sio wenyewe hadi polisi inatutangazia kwamba nendeni mkaangalie kwenye TV na
Unaona? Kwa hiyo wamesema kwamba wote walioko nje ambaye hana tiketi bora aende akaangalie kwenye TV. Ina maana kwamba tiketi zimetolewa ndogo. Na bila sisi humo pasingekuwa watu.
tunajua tuna wingi humo ndani.
Bila sisi, mwananchi ndio sisi.
Wewe ndio unaniambia Yanga wengi kuliko Simba.
Ya, hamna, kwa sababu ni shughuli yao tu wape.
Ni shughuli yao, pasenti kubwa ni ya kwao. Lakini sehemu nyingi sisi tupo. Maana sisi ndio wananchi. Tupo. Wengi wanaogopa kusema, lakini nipo live na nipo wazi. Tupo na sisi ndio huo uwanja bila sisi. Kama anasema amejaza humo, basi pasenti kubwa ya kwetu na yenyewe imo. Tuwe wazi, tuwekane wazi. Tusifichane hapa. Sio mambo ya kukaa tunaenda huku tunaenda kushoto kulia. Hatuji kuharibu shughuli. Mama, sogea na maradhi yako na
Hayo mwenyewe si binamu.
Bwana, njoo.
Kwa nini mnatuharibia shughuli yetu? Kwani nyie shughuli yenu si tulikuja? Mnaacha kukaa mkadili na jambo lenu la baadaye, saizi mnakuja kwa Simba. Mnakuja kutafuta. Haya, mmepeleka wananchi. Na leo mnakufa. Leo mnakufa.
Sapota yetu kwenu imekuwa mbaya.
Leo mnakufa. Na hatuwataki. Na hatuwataki. Hatuwataki. Angalia Inyomi, angalia Inyomi. Nawaambiaje? Yaani leo hatuwataki. Hatuwataki. Kwani kilicholeta leo kitu gani?
Subiri, mchawi na Mungu wapi na wapi?
Hamna, haiwezekani.
Mchawi na Mungu wapi na wapi?
Haiwezekani.
Sikilizeni, wape kitu kimoja.
Ndio maana
Sikilizeni wape kitu kimoja. Nyie.
alafu kwa wenyewe wamepelekwa, unasikia?
Nyie. Nisikilizeni.
Alafu kwa wenyewe wamepelekwa mabondeni huko, mmepelekwa mabondeni huko, sio viwanja vya mjini.
Eti sikilizeni wape kitu kimoja.
Nimekubali upendo hamna.
Dilini na habari zenu, tuachieni Simba yetu. Tuachieni Simba yetu.
Nyinyi mna upendo gani? Upendo hawana ama jamaa.
Tuachieni Simba. Kumbe haya, Simba sio ya kwetu. Haya, Simba ya kwenu. Si, sawa, Simba sio ya kwenu. Hatuna shida na support yenu ya nini? Nendeni huko kwenu. Kwani msiende Nigeria huko?
Anti, twende taratibu. Ngoja ngoja, twende taratibu. Hivi bila sisi kweli uwanja mnaamini mngeujaza huu?
Deki zenu. Nani kasema?
Mpaka tiketi imetolewa, tiketi ndogo, tiketi zimetolewa ndogo, kisa kuona hamna watu.
Kombo.
Bila sisi mngeujaza huu?
Utakuwa na uaminifu wa mashabiki zenu, mmetoa tiketi ndogo hadi watu wengine wanashindwa kuingia.
Bila sisi mngeujaza huo? Aisee.
Leo mnakufa leo.
Wanaona donge. Kidogo kidogo tu, kidogo tu.
Aisee, poleni sana, poleni sana. Ila tupo kilo safi, tupo kilo safi.
Kidogo.
Sio kwa bifu, tumekuja kiamani na upendo. Jamani, maneno ya kuja hapa kwamba ni ugomvi, hamna ugomvi.
Amekuelewa kwanza.
Hatujaja kiugomvi jamani.
Amekuelewa. Mzee baba. Imekuwaje?
Fresh kabisa.
Bwana we.
Ndio mama.
Wanakuita nani kwanza?
Naitwa Nurdini Mbagala.
Unatokea wapi? Mbagala.
Kwa wazee wa Uswahilini huko.
Bwana we. Huku mzee baba umemweka wao.
Yaani kuna tajiri tena mwingine Tanzania kumweka kama Mohamed Dewji.
Ilikuwaje sasa ukaamua bwana ngoja nijichole chole?
Yaani
Au umehakikishiwa namna gani?
Ngoja kwanza. Yaani ukija kuangalia matajiri wote Tanzania, hivi unaweza kumpata tajiri kama Mohamed Dewji? Wewe unavyoona.
Sasa haya wapo.
Yaani ni hakuna, ndio maana unakuta sina rizika kabisa kumchora na yeye. Kwa lazima tumfurahie kwa sababu anachokifanya anafanya kitu sahihi kwa klabu ya Simba.
Au sio?
Wao wanaongea ongea, sisi tunafanya vitendo, ndio maana unakuta tunaridhika na kumchora. Bwana, unaweza kuiga na wao wanchole tajiri wao tumuone.
Au sio?
Waambie wanchole wa kwao. Kama tulivyochora.
Shukrani.
Asante.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kuna msafara ambao unaonekana kuingia hapa. Linaingia hapa. Unaonekana bila shaka atakuwa ni wachezaji pengine wa Simba Queens. Maana inaonekana kina dada wengi pengine ni hao, manake na wao pia watapata nafasi ya